Online TV.
Si ndio Abigail? Yule bwana kaniuzia ile Sparky dogi popi, ameniuzia 200,000. Kwanza ngapi? Na hii ni wajibu wa hawa wachungaji. Huwa hawalipi kodi wakina mzee upako. Hawalipi kodi. Kodi gani? Sisi ndio walipa kodi bora, mstari wa mbele. Haya maji nimelipa kodi. Uongo? Huu umeme hapa nimelipa nini? Kodi na tozo. Si ndio? Si ndio? Eh. Bora mjibu. Na kisha nyinyi mlipaki tozo nyinyi. Ndio. Maana kiongozi, sifa ya kiongozi ni kwa mfano. Sasa huyu bwana nimemtumia 200,000 yake. Hapo hapo nikamwambia shilingi ngapi huyu Popi? Akamwambia Popi nakuuzia 200,000. Nikamwambia nitajie namba yako ya simu. Akanitajia. Akanitajia namba yake ya simu huyu mheshimiwa. Nataka tuongee kwa vitendo. Huo ni tatizo la sisi wa Tanzania. Tume kidogo hapo, yani tumezozana, anataki. Huyu bwana anaitwa Furaha. Wananiambia mtandao wa simu. Wanasema umetuma shilingi 200,000 kwenda namba 0712 14 20 20 99. Ulimtumia ni Furaha Rwanda. Jumla ya makato ni shilingi 2,300 yote wanagawanya. Shilingi si 100 na ngapi na 20 ni tozo. Shilingi 1,000 na kitu VAT. Kumbukumbu namba hii hapa. Mchana huu saa 8 hii nimelipa, nimenunua popi shilingi 200,000, nimekata tozo. Yule bwana anasema sasa hii naenda kutoa nilipe, nipe ile ya kukatia. Sasa nimeniuzia popi 200,000, nimekupa 200,000. Kila mtu ana wajibu wa kulipa kodi. Kalipe kodi ya serikali. Mimi nilikuwa takbiri sasa nikata, mimi nimeshalipa kodi, nimetimiza wajibu wangu. Na wewe nenda kalipe kodi ya serikali. Hao ndio Watanzania ambao watadai barabara na hospitali, lakini kwenye kodi hawataka. Anataka mimi nibebe mzigo wake. Sasa huyu elimu yake ndio mimi nimpe elimu. Kwa mimi nimeshalipa kodi yangu, nimepata shilingi ngapi? 200,000. Umepokea shilingi ngapi? 200,000. Kinachofuata kuna tozo umepokea shilingi ngapi? 200,000. Unachoka ndio 200,000. Basi kalipe kodi ya serikali. Sawa sawa. Mwezi huu twende taratibu, utanielewa tu. Mwezi huu kwa furaha kabisa. Kwa furaha kabisa. Kuna mahali nimelipa fedha kwa njia ya benki. Kwa njia ya benki. Wiki iliyopita. Nimetoa fedha NMB. Nikipata mtu mmoja mwaminifu aje anisomea, asijui naongea vitu vingine. Hamna mtu anaweza kusoma hapa? Eh? Eh? Njoo soma Christopher. Njoo, njoo, njoo. Soma Christopher. Soma kwanza. Kwanza wana reference sana.
Hapa anasema mpendwa mteja, mpendwa mteja, utakatwa tozo ya serikali kwa miamala ya kuanzia tarehe 1 tarehe 7 mwaka 2022 na kuendelea.
Kwa sauti.
Hii ni kufuatia mabadiliko ya tozo za miamala ya fedha. Hapo
Sasa ndio nimekatwa tayari hapa, kwa ni taarifa. Tukaja sasa kwenye kukatwa sasa soma.
anasema mpendwa mteja, mpendwa mteja, shilingi 141,020 na 205 na senti 5 na senti 59 imetolewa kwenye akaunti yako ya XX dash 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 hiyo tarehe 25 Agosti mwaka 2022.
Ndio.
Kama utambui Kama utambui
Sasa ilikuwa ni tozo hiyo. Mimi nituma milioni 8 mahali fulani hapa chini.
kama utambui muamala huu, piga simu hii.
Niwapigie yeye.
Mpendwa mteja, shilingi milioni 8,115,020 imetolewa kwenye akaunti yako hiyo hiyo ya tarehe 25 Agosti mwaka 2022. Kama utambui muamala huu, piga simu hiyo hiyo. Mpendwa mteja, shilingi 52,000 imetolewa kwenye akaunti yako.
Ndio tozo sasa hizo.
Ndio tozo na tozo ya tarehe 7.
Na ile boya tozo. Tozo hoi, tozo hoi. Tozo hoi. Tozo hoi kabisa. Lakini mimi nasema kutoa tozo ni kumtii, ni kuitii Biblia. Maandiko yanasema anayestahili kodi kodi. Watu wa masamiati wataanza pako, hiyo sio kodi, hiyo ni tozo. Ni lugha tu, lakini ni kodi. Kodi au ni tozo, ni lugha tu hizo, tusishindane msamiati. Hizo ni lugha tu. Anasema Mtume katika Warumi, anayestahili kodi kodi. Tunafundishwa katika Biblia, anayestahili kodi kodi. Wewe ulinialika, kama umealika watu ambao wanapiga kelele, sasa itakuwa kitu kingine. Kama unaondoka ondoka kimya kimya, maana sasa hawasemi sawa sawa. Tumeelewana? Warumi nasema anayestahili kodi kodi. Anayestahili kutozwa tozo tulipe tozo ya serikali. Na anayeongea mtume katika Warumi, Paulo ana sifa moja kubwa, ndio mkuu wa ujenzi mwenye hekima. Mkuu wa ujenzi anasema tunastahili kulipa kodi na tozo. Naamini hata Jumapili hii ya kesho kutwa ya kesho, maaskofu na wachungaji na mashemasi watahimiza Wakristo kulipa tozo na kodi bila manunguniko. Kwa kusoma kitabu cha Warumi. Warumi nasema wanastahili heshima heshima. Wanasema wenye mamlaka wachukue upanga bure, ili mamlaka Mungu amewapa ili kuwatiisha wanaovunja sheria. Na kanisa ni nguzo ya Mungu aliye hai, watu waende kwa utaratibu, anasema mkuu wa ujenzi katika Biblia. Kwa mimi sinunguniki kutoa hizo tozo. Nimeitumikia nchi yangu. Nimechangia. Sasa matumizi, mimi sitaki kuzungumza matumizi. Kama kwa wale wanaochukua tozo, kama watakuwa waaminifu, hiyo juu yao. Mimi nimenawa. Nimetoa kodi, nimekatwa tozo, barabara ziende Bukoba, barabara zijengwe Musoma. Wale wakina mama wanaojifungua kule vijijini kwetu Iringa kule Simani wapate madawa, wajengewe hospitali. Hawa wanaita tozo, wanaita kodi, lakini mimi naita sadaka. Nimeipa sadaka nchi yangu kwa kutoa hii miamala hii, ili nchi yangu iwasaidie maskini walioko Njombe, walio kule kwetu Iringa. Shangazi zangu ambao ni wazee wako kwetu pengine Mwakaleli au wengine wako Sumbawanga. Nimechangia watu kupata huduma ya afya. Na huo ndio upendo kwa nchi yako na ndio utii kwa Mungu wako. Haya mambo ya nchi unaweza ukazani unaikosea nchi, kumbe unamkosea Mungu, unaikosea imani yako. Mambo ya nchi tuseme mole mole. Mole mole. Nasema kweli katika jina la Yesu. Tuseme taratibu. Wao wanaochukua tozo zetu na kodi zetu, kila mtu atachukua msalaba wake mwenyewe. Kama zile tozo na zile kodi watatumia ovyo ovyo ni lwao, lakini mimi chifu mzee wa upako nimenawa kwa furaha kubwa. Nasema nimetoa tozo mwezi huu. Simeona mahela yote nimekatwa. Sinunguniki, sisikitiki. Nasema Tanzania maskini walioko vijijini hata Dar es Salaam wapate huduma muhimu kwa jasho langu. Si ndio babu? Nimetoa jasho langu kuwasaidia maskini. Na ningetamani sana Watanzania wote wafanye hivyo. Na hiyo ndio itawapa hofu wanaotuongoza, wanaochukua jasho letu, hofu ya kutumia zile fedha holela. Lakini tukiingiza malumbano yasiyo na sababu, inaonekana sisi ni kama nchi ya wahuni fulani. Lakini wakiona uaminifu wa mioyo yetu, maandiko yanasema kitabu Mambo ya Nyakati, Daudi mfalme anasema nimetoa tani na tani ya dhahabu kujenga nchi hii. Daudi anasema nimeweka akiba ya tani kwa tani ya dhahabu na shaba na fedha ili kuijenga Israeli. Pale chini anasema walitoa kwa furaha. Walitoa kwa furaha. Maana hii kodi, unapotoa kodi na tozo, Mungu anaguswa.
Tazama ambavyo hao wenye serikali yao wanavyotuongoza kwenye mambo ya kulipa kodi. Wanasema madawa, na hakuna anayehusika na afya za watu kwa asilimia kama Mungu. Unaposhiriki kulisha afya za watu, unafanya kazi ya Mungu. Ila lugha tu ndio pekee tuzielewe. Unapolipa kodi, ilikuwa mama ajifungue, hamna usafiri, baba limejengwa, anapelekwa mama anaokolewa, mtoto anaokoka. Hiyo ni kazi ya Injili. Umemhubiri Mungu, umehubiri imani yako. Na ndio maana Mungu anamwambia katika Torati, anamwambia Israeli, toeni sadaka, yani toeni kodi kwa moyo wa furaha na moyo wa kupenda na moyo wa hiari. Ukitoa kodi yako kwa furaha, Mungu anaguswa. Na Mungu akiguswa, sisi tunabarikiwa. Ndio. Ndio. Kuna watu wengine hapa tupo hatuna faida. Kuna watu wengine wanaishi, wengine wanadumu, wengine hatuna faida. Mama humtunzi kwa maana kwa moja kwa moja. Ndio. Watoto kama hivyo wajukuu zako huwajali. Ukiambiwa kodi tozo unafanya juu chini kukwepa kama jamaa hapa. Hataki, anasema nilipe, nimekupa, hapana mzee upako, watanikata. Kalipe.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.